Habari mpenzi mtazamaji wa YouTube, karibu tena katika chaneli yetu ya YouTube. Huko na mimi Anko Hakim. Kama bado hujajiunga na familia yetu ya YouTube, ningekuomba ubonyeze maandishi mekundu yaliandikwa subscribe. Pia unaweza kubonyeza kikengele kimombo bell notification, ili wa kwanza kupata hadithi zetu kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Hadithi ya leo inahusu kisiwa cha ajabu. Hadithi. Hadithi. Hapo kale katika kijiji kimoja cha huko ughaibuni kulikuwako kisiwa cha ajabu. Kisiwa kile kilikuwa katikati ya bahari. Pembezoni kilipamba na miti mingi sawa na pori, vichaka vilivyoshikamana. Sauti za ajabu zilitokezea hasa majira ya usiku. Wanakijiji hakika walikuwa waoga sana hata kusogelea kisiwa kile. Hakuna hata mmoja aliyojaribu kupenyeza hata jicho lake. Siku moja mfalme akawaza, hivi ninashindwa nini kuijua siri iliyoko katika kisiwa kile? Hakika nataka nijue siri gani iliyoko katika kisiwa kile. Mara akamwambia kijana wake mtoa habari, afisa habari, toa tangazo kwa wanakijiji wote kuwa kesho nina kikao nao. Basi afisa habari alienda mtaani akinadi tangazo kutoka kwa mfalme. Mfalme anawataka wote vijana shababu wafike kesho ikulu kwa mfalme. Basi vijana wote walijiandaa, kila mmoja kwa wakati wake. Kulipokucha asubuhi, wote walikuwa tayari wamefika katika kasiri la mfalme. Mfalme aliwafungulia geti na kuweza kuingia ndani. Vijana, nimewaiteni hapa, ninayo shauku kubwa sana. Yoyote atakayeweza kwenda katika kisiwa kile na kujua siri gani iliyoko kule, hakika nitampa binti yangu. Vijana wote walihamaki na kila mmoja alitoka na shauku, lakini wengi wao uoga uliwajia kwa sababu hakuna aliyefahamu kisiwani kule kuna nini. Basi kila leo vijana walifunga safari na kwenda katika kisiwa kile, lakini cha ajabu, miongo na miongo ilipita, hakuna hata kijana mmoja aliyeweza kurejea. Maswali yaliendelea kubaki makubwa kwa mfalme, kwani alikuwa hajajua siri gani ipo katika kisiwa kile. Basi mnamo mwa masiku, kijana Kapera aliyekuwa mtoto wa mvuvi, shauku ilimjaa na kutaka kuivunja kiu ya mfalme. Siku moja akamweleza babake, "Baba, nafahamu wewe ni hodari sana katika kazi hii ya uvuvi. Ningeomba unirithishe mikoba yako. Hakika hata vijiji vya jirani wanafahamu kuwa wewe ni hodari wa kasia. Hakuna awezaye kufanya kasia kama wewe. Kijiji kizima kinakusifia kwamba wewe ndiyo mwendeshaji kasi wa boti kushinda wote. Baba, hakika nataka nirithi kazi yako.
Baba yake Kapela alifurahi sana kusikia maneno yale kutoka kwa mwanaye. Mara akamwita Mama Kapela. Mama Kapela, hebu sogea hapa nikwambie. Mwanao ana kiu sana ya kujua kazi yangu. Pia ana kiu sana ya kupenda nimrithishe kazi yangu pia. Hivyo ningeomba usiku huu tuandalie chakula ili tukienda asubuhi twende nacho chakula hicho nianze kumfundisha kazi mwanangu. Sawa Baba Kapela, hamna shida, nitafanya kama ulivyoniambia. Asubuhi yake alfajiri waliambatana na babake. Kapela alikuwa mtu wa kwanza kupanda boti la babake, huku baba yake akiwa ameziweka kasia zote katika boti. Alilisukuma boti kwa kasi mpaka kuingia baharini. Haya, twende, twende mwanangu. Haya, haya. Mara baba yake akaanza kuyafyeka maji kwa kutumia kasia lake. Hakika boti yake ilikwenda kwa kasi mithili inatumia mafuta. Mara akamwambia mwanaye, mwanangu, uhodari wangu wa kupiga kasia huu hapa. Hebu chukua moja unifatishe na mimi nitakavyokuwa nafanya. Sawa baba, nitafanya hivyo. Basi walirejea nyumbani salama, na siku hiyo walitoka na samaki wengi. Hakika Mama Kapela alifurahi kuona mwanaye ameanza kujua kazi ya babake. Baba Kapela alifanya hivyo kwenda naye mwanaye kila leo, mpaka Kapela kidogo akaanza kuwa mzoefu mithili ya babake. Usiku baada ya kumaliza chakula cha usiku, Baba Kapela alimweleza mwanaye, mwanangu, leo najisikia mnyonge sana, nahisi kama maradhi yananinyemelea. Hivyo kesho ningekuomba uweze kwenda mwenyewe kwenda kuvua samaki. Kapela alifurahi sana kuambiwa vile. Alijua kiu yake ya kuanza kwenda mwenyewe imefika, na huo mwanya ndio ameupata. Basi Kapela kwa kumsikiliza baba yake, kesho aliamka alfajiri na mapema na kufanya kama alivyomwelekeza baba yake. Na jioni ilipowadia, Kapela alirudi na samaki wengi. Akawa anafanya hivyo kila leo, hivyo kila leo. Kumbe yeye alitaka kwanza waridhishe wazazi wake, lakini pia alitaka ifanye kiu ya mfalme aweze kumpata binti wa mfalme pia. Siku moja mnamo mwa masiku, Kapela aliandaa mizigo yake barabara. Aliandaa chakula cha kutosha na kaifunga safari ya kwenda katika kisiwa kile cha ajabu. Hakika lazima niende. Sasa hivi nimeshakuwa kijana mkubwa na nimeshakuwa hodari pia, nafahamu kuendesha kasia kwa kasi mithili alivyokuwa anaendesha baba yangu. Hakika nataka nijue kisiwa kile kina nini. Nahitaji siku moja nije kuwa mshindi, nije kuwaonesha vijana wenzangu kuwa mimi ni hodari kuliko wao. Hacha niende. Kapela aliondoka pasi na kuaga na kuianza safari kwa kupiga kasia kwa kasi kuelekea katika kisiwa kile. Hakika alipokelewa sana na sauti za ndege wa aina mbalimbali. Ndege wale walimlaki kwa shangwe.